Wa haki za kibinadamu, mtazamaji, nchini wameitaka serikali kubuni mbinu mwafaka ili kuhakikisha kwamba haki za kimsingi kwa Wakenya zinalindwa kikatiba.
Na hayo yakijiri, familia maskini nchini zitapata afueni hivi karibuni baada ya kuzinduliwa kwa mtambo utakaotumika kuchangisha fedha kuwasaidia Wakenya wasio na uwezo kiuchumi.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ana mseto wa taarifa hizo.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid, idadi kubwa ya Wakenya walipoteza maisha yao mikononi mwa polisi huku haki zao zikikiukwa. Wanaharakati hao wamezungumza haya kwenye hafla iliyoandaliwa katika ubalozi wa Denmark kaunti ya Nairobi, kuwatunuku wale waliokuwa mstari wa mbele kutetea haki za kibinadamu wakati wa maandamano ya Gen Z.
No death should occur without perpetrators being brought to book.
The state of human rights in this country has deteriorated drastically, and that we must do everything we can to ensure that human rights protection is guaranteed in our country.
Kwingineko, mwanawe Rais Charlene Ruto amewahimiza vijana nchini kujiunga na sekta ya kilimo biashara kwa lengo la kujiendeleza kiuchumi. Akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja vijana kuhusu kilimo hapa Nairobi, Charlene amesema ni jukumu la kila mmoja kutumia fursa aliyonayo kutunza mazingira kupitia kilimo cha kisasa dhidi ya tabia nchi.
Some are in fish farming, some are in sustainable architecture for climate sustainability. So we want to encourage other young people, try it out, start with something, and it will open up other doors.
Katika taarifa nyingine, viongozi wanawake chini ya mwavuli wa shirikisho la waajiri nchini FKE wameendeleza wito wa kutaka kina mama kuwania viti mbalimbali vya uongozi ili kutoa nafasi ya wakilishi bora. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa FKE Jacqueline Mugo, idadi ya wanawake wanaojitoza uongozini katika sekta mbalimbali nchini ni ishara ya kuleta usawa wa kijinsia katika sekta mbalimbali za kikazi. Haya yalisemwa katika hafla ya kufuzu kwa zaidi ya wanawake 200 waliotunukiwa vyeti kwa kufanya vyema katika maeneo mbalimbali ya kikazi.
The aims of the program includes promoting gender equality in the workplace, enhancing women's representation in management and decision making, and to propel more women to the highest levels of leadership in both the private and the public sector.
Haya yakijiri, sekta mbalimbali za kibiashara ikiwemo uongozi wa kaunti zilitunukiwa kutokana na kile kimetajwa kuwa utoaji huduma bora kwa Wakenya. Kulingana na naibu mkuu wa wafanyikazi wa umma Eliud Owalo, amesema serikali itashirikiana na taasisi mbalimbali kuhakikisha huduma bora inatolewa kwa mujibu wa sheria.
As a critical step, the government has already embedded observance of the principles of governance in its performance management frameworks, among them performance contracting.
A part of the efforts we are putting in place is to mentor young members and also young students.
Na hatimaye taasisi ya elimu maalum nchini KISE imewataka vijana kujiunga na taasisi hiyo kupata elimu ya kutosha kwa lengo la kuimarisha huduma kwa watoto wenye mahitaji maalum ya kimsingi. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Norman Kiogora, watoto wanaoishi na ulemavu hupitia changamoto si haba, ikiwemo unyanyapaa wa kijamii.
And also look forward also to start parental empowerment with the new facility by the government, where parents will become boarders for maybe a week. They are taken through on how to take care of their children's special needs.
Geoffrey Nyongesa, NTV.